Cousin. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Matumaini boss. Unajua Matumaini, Yesu wangu na Maria, I can't believe my nose. Unajua nini? Matumaini, mimi nakupenda.
Niache, nakwambia niache mimi. Unanishikashika nini hapa?
Ni kuacha wakati mimi nakupenda Matumaini.
Unanishikashika, unaleta habari za uasherati hapa.
Na uasherati, mtu akikupenda Matumaini, mkubalie, hujui huyo mtu anakufa lini. Unaweza nikafa mimi ukanikumbuka. I'm a dead professional. Sikiliza Matumaini.
Unaanza kwanza kunitukana na Kifaransa chako, unasema
Sikiliza Matumaini, mimi najinyonga.
Ina maana unajinyonga kama mimi sijakukubalia ndo unajinyonga.
Ndio Matumaini, najinyonga.
Usiende. Sasa huwezi ukafa na wewe kwa ajili ya hicho kitu kidogo.
What a sound cousin, what a TBT. Ehe, kwa mara ya kwanza kabisa sitaki kuamini kama nimekutana na nyinyi jamaa.
Ndio umeamini, si umetuona?
You good?
Kama kawaida niko good kabisa.
Watu wangu walipendekeza sana Big Chawa mtafute Kiwewe na Matumaini wako wapi?
Yeah, jamani, kumbe hata ulikuwa umetumisi.
Sana.
Tupo chimbo. Tupo chimbo.
Mtarudi.
Kama kawaida.
Tunarudi.
Matumaini. Hivi kipindi kile mnaigiza ujue mnatisha kipindi kile? Mimi niko shule sekondari. Mlikuwa mapenzi pia ulikuwa ni maigizo tu?
Hapana we, huko naenda kwenye uasherati tena kwa nini ndugu mtangazaji? Yaani si kama unavyotuona sisi ni marafiki tu. Ni waigizaji wazuri, unaweza ukasema ni wapenzi lakini eti ni wapenzi au sio? Hapo nimeforget ni wapenzi.
Hatujawahi eh?
Hatujawahi hata kudonyoana.
Hatujawahi. Sisi sio wapenzi.
Si ni mtu na kaka yake.
Wate kaka dada yake. Ati Big Chawa TZ Kanzi utawaona pale wamependeza sana.
Of course.
Sio kinyonga, wazidi kusmile. Na niwaambie tu watu wanawasubiri sana Kiwewe.
Watu wanatusubiri eh?
Niambie kama kile mtakuja na movie, series au mnakuja na mchongo gani?
Movie inakuja, klipu za YouTube zinakuja. Ding, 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 ding. Kabla picha lijaanza pale Matumaini endi Kiwewe.
Ongeaga yanayokuja, mbona unaanza tena kutafsiri movie za watu?
Kumbe na tafsiri.
Wewe na unakuwa kama pompolilo.
Sasa mimi si DJ Kiwewe. Yule mtafsiri movie. Bwana kuna mke wangu first the ready.
Taratibu sasa hapo nani unaninyeshea mvua. Macho yenyewe yananuka kutu.
Ngoja nikuweke kipanzia.
Bora uweke kupanzia katika.
Ngoja. Haya,
Twende mtangazaji.
Matumaini. Tofauti na movie na michongo ya YouTube, nini kingine kinakuja kati ya Matumaini na Kiwewe?
Yaani hapa tumerudi kwenye grupu letu la ile la kitambo ambalo watu walitufahamia. Kaole is back.
Easy baki.
Kama kawaida.
Easy tititi narudi tena.
Wasanii kuanzia 2019 mpaka 2016.
Nela 16.
Hapana, 2000 waliojiunga 2006 mpaka waliojiunga 2006 wote wanarudi kambini.
Bila sita.
Ngoja nitaje vifaa sasa. Kiwewe mchaga wa Kishumundu. Listi hapo.
Mbona unajifagilia unaanza wewe mwenyewe?
Sikiliza.
Matumaini nitakuwepo.
Vile vile bihindu ndani ya nyumba. Vile vile muhogo mchungu.
Nampenda.
Bi Mwenda bila kusahau.
Sinta.
Si Chiki.
Chiki Sarumu mchoma.
Sita bado yupo.
Sinta yupo kana wili.
Dr. Cheni.
Kapendeza. Wanamuona Dr. Cheni.
Kama Tea bila kusahau.
Kevin.
Wanarudi.
Nakwambia ni hatari kwa hatari.
Senga. Senga.
In the building.
Pembe.
Nani kipindi hicho mimi najiuliza kila siku aliona kwamba hao jamaa wakikaa pamoja itakuwa bonge moja ya package.
Sisi kusema kweli, yani sisi tulijiona wenyewe kwa sababu sisi mara nyingi tulikuwa na mazoezi yangu yetu chimbo. Mimi na Kiwewe tulikuwa tunatoka tunaenda kwa Kevin Tegeta, anaenda kutufundisha mazoezi chimbo, yani mbali na mazoezi ya Kaole. Kwa hiyo tulikuwa tuna mazoezi ya ziada ya peke yetu. Umeona? Sasa kule ndo tulikojuana, kumbe Matumaini mchekeshaji. Mwenzangu mimi nilikaa pale miaka 4, miaka 2 Kaole sijachaguliwa. Nilikuwa nashutia kisogo tu. Kuna sini za kupita pia. Umealika ndugu na jamaa nyumbani kwamba leo nimeshuti, Jumamosi mtaniona. Watu kijiji kizima wanakuja kuangalia TV kweli.
Waona kisogo.
Ili wakuone wanakuta kisogo. Mbona tumeona kisogo tu ndo wewe pale au?
Kiwewe.
Sini za mpito zile.
Naam, naam.
Isn't it kweli wewe ndo ulifanya mpaka Matumaini akaanza kuigiza pale kwenye
Yes, of course. Mimi ndo niliona Kipaji cha Matumaini.
Ndio.
Wakati huo nimejiunga 2005, jembe hili la Kishumundu limeingia 2005 Kaole. Mimi Kaole naitaga kama Old Trafford. Chama la wana Old Trafford. Kwa hiyo nilivyoingia tu mpa nikamwona huyu binti. Hii, mbona ana kipaji? Yesu wangu na Maria.
Mbona hachezi?
Mbona hachezi kwenye TV? Mimi mwenyewe sijachaguliwa. Yaani nimeleta ubisho wangu wakati sina ubisho. Sasa pale nimekaa. Bwana, siku inatajwa casting, Kiwewe anachaguliwa kucheza kwenye Baragumu na Lei Vincent Kigosi.
Huyu wa Bongo Movie.
Huyu wa Bongo Movie Lei. Kipindi hiko Marehemu Kanumba huyu hapo yupo. Nimefika pale mimi nikachaguliwa mbang, nikatiwa kwenye casting ya story. Bwana, nimeplay. Sasa mimi sinaleta shobo. Namshobokea Matumaini ili acheze na yeye kwenye story. Alafu mgeni, sikiliza, we mgeni umeingia hapa ndani, alafu unataka ushoboke ukalale kitanda cha mwenyeji. Sasa unafanyaje? Ngwengwele.
Hapo ndio pabaya. Aise, Kiwewe pale akacheza akasema, bosi, unaonaje hapa kuna jembe langu fulani hapa ukinipachika nalo tunaweza tukaenda vizuri kwenye story. Usijali kwenye utunzi tutatunga wenyewe. Wewe usijali wala. Ah, kweli? Akasema mtafute. Siku naambiwa eti naenda kucheza kwenye story ya leo, ilikuwa ni nilitembea kwa mguu kutoka Yombo mpaka nani?
Ukuamini?
Mbezi.
Ilikuwa Mbezi Suka.
Mbezi Suka.
Mbezi Suka ndo walikuwa wanashutia.
Ndo kacheza.
Nimefika pale nani, napiga simu kwenye kibanda cha simu, kipindi kile hatuna simu.
Simu hakuna.
Unapiga kibandani, nampigia simu Kiwewe kibandani. Anakuja kunipokea, nimechoka niko hoi.
Hoi.
Sina nauli, nikatembea kwa miguu chezea wewe.
Kiwewe.
Naam.
Sasa kuna New Kids on the Block wanaigiza vijana wapya mitandaoni wapi? Niambie vijana wako ambao unawaaminia sana kwenye comedy wapya. Wewe si legend.
Kwenye mitandao? Kwenye mitandao Beneficial.
Mkali.
Mkali huyo. Huyo mkali. Kuna Tabu Mtingita.
Aisee, huyo Tabu Mtingita.
Yaani kuna siku kanikuta mimi, kaniambia Kiwewe na kukubali kinoma.
ananichekeshaga huyo
Tulikutana hiyo. Anakwambia toka nimezaliwa ndo kwanza nakuona. Ananikubali na Na mimi kumbe namkubali.
Live.
Tukakumbatia, si mnene, mikono ilikuwa ifiki kunyuma, si mnene. Kwa hiyo namkubali jembe hilo. Alafu mwingine kuna huyu anaitwa Jaymondi. Namkubali. Wanafanya poa Yesu wangu na Maria.
Matumaini. Mtaje na line up yako, nani nani unawakubali waigizaji wapya wa comedy?
Namkubali zaidi Tabu Mtingita. Na pia kuna mtu mmoja anafanya vizuri sana mtandaoni, ila kasoro yake hii moja ndio inayoniboa. Ebitoke. Ebitoke kwenye swala la uchekeshaji ni mzuri mno. Hata mimi namkubali kwamba yani tukikaa pamoja tunaweza tukafanya kitu lakini kitu kinachoniuzi kwa yule binti, skendo zake chafu.
Bigchawa ni kukundie.
Jamani.
Kazi usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo. EastAfricaRadio. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima radio ni vita. Nachokipata fulo ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.